Watu wengi huwa wanasema ati wamama wakionekana wamekaa wawili ama watatu ama wanne, hiyo tu ni masengenyo, hakuna kitu ya muhimu inaendelea hapo. Ukweli urongo?
Mi naweza sema ni uongo. Unasikia ile hivyo nasema siku hizi wanaume kama mabinti. Siku hizi wanaume ndio wamelemewa na mushene.
Eh,
Mushene siku hizi tumeachia wanaume just because wameshindwa na responsibilities za kulea watoto. Siku hizi wanawake ni kuamka saa 10 kwenda kuhasolia watoto, wanakuja wanalea.
wameona. Mm.
Lakini siku hizi mambo ndio na masengenyo, mushene tumeachia wanaume. So hiyo ni uongo. Yo, mabinti.
Mm.
Sababu wanaume siku hizi ndio hawafanyi kazi.
Mm.
Wanawake ndio wanaamka wanaenda kutafutia watoto.
Mm. Mm.
Wanaume ndio wanashinda hapo nje kwa mung'etho, wanaenda kwa mabaa, wanakaa idle, ndio maana wako na udaku.
Jaba. Eh, unajua nilikuwa naongea na machali wa mtaa fulani wakaniambia ni madem ndio kwanza madem wanaendanga hata wanaweza get ball ati ndio watrap chali na hiyo ball sio huyo chali.
So unamaanisha as in ni madem aje?
As in, for example, na get ball alafu naekelea ule chali mwenye ako na do zaidi na si yake, eh?
Wanastahili hata kuwekelelewa. Kisa na maana, sasa kama chali ana dem moja, siwekelewe tu just because uko na kama 10.
Mm.
Wenye hata ukiambia ball ni yako utajua. Uko supposed kujua kama uko faithful. But sasa kama uko na wanawake 10 hata ukiekelewa unastahili tu. Wacha hizo dozi zitumike zile huo mtoi, bora mtoi agrow.
So unataka kusema madem siku hizi huwa wanadanganyanga hiyo story ya ball?
Wanafanya hivyo. Cause ni nini? Ni hao wanaume wenyewe. Kisa na maana fanya ni wajanja. So wanawake acha janjaruke zaidi. Yes, cause ni wanaume wenyewe.
Mm, mm,
Madem sisi kwanza ukipata kibuda kina doo unamdanganya boli yake na si yake.
mm.
Juu pia buda si ako na mademu mwingine kando. Atalea juu ana mapesa.
We dota yako unaweza kubali afanye hivyo?
Siwezi ni bamba.
Haiwezi furahia ukifanya hivyo.
Lakini ai, hii maisha ya saa hii inabidi.
Saa zingine inabidi. Ah.